Akapanda ndege masaa mawili ndo akaenda Uturuki. Simba yuko kambi Uturuki. Kwa mtu wa kwanza kumleta ardhi ya Tanzania Clatous Chama ni Yanga Sports Club. Kwa hayo
Lakini alikuja kucheza mechi yao ujue, alikuja kwenye kucheza kwenye Simba Day I think, alikuja kucheza mechi dhidi ya Zesco.
sikiliza brother. Mimi nazungumza Chama 2018 anasajiliwa. Analetwa na nani katika ardhi ya Tanzania? Sio Chama, wachezaji ambao unajua wewe. Wakina Kagere kuna ubora wake, ni nani alikuwa anahitaji? Ambao unazungumza wewe Luis Miquissone kuna ubora wake mpaka tunaenda Msumbiji ni nani? Si ndio?
Hivi ni Yanga ya mwalimu?
She, ni Yanga ndo alifanya yote.
Ndio unaniambia yani.
Ndio nakwambia kina Kahata miaka ile.
Francois
Sio unanielewa?
mtaalamu wa boli huyu.
Fundi Simba scout yao kopo ni Yanga Sports Club. Yanga akisema namtaka nani? Simba kwa anaenda kutoa kipindi kile tajiri yetu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Manji. Yes, ndio alikuwa na changamoto zile ambazo kwa na serikali kama unakumbuka. Si ndio? Kwa tuko na point nataja wao wanachukua.
Anachukua.
Kwa Simba scout yao ikopo ni Yanga Sports Club. Kwa huyo hata Chama mara kwanza.
Kama sasa hivi ambavyo scout yao ni nyinyi.
Si unanielewa sijui?
Yaani kwamba wao wana scout nyinyi mnachukua.
No. Hiyo nimezungumza kipindi cha nyuma. Kwa Chama alivyokuja Yanga, manake Chama angetakiwa acheze Yanga Sports Club miaka wa kwanza. Hata Kagere angetakiwa angechezea Yanga Sports Club. Kaata hivyo hivyo. Wachezaji wengi, Luis Miquissone, Konde Boy.
Miquissone naye ndani umemtaja.
Mzee wa wape salamu alienda mpaka Msumbiji. Lakini changamoto ndo zilitukuta kipindi.
Mwalimu hii unapiga pagumu shida, yani unapiga pagumu.
Ndo ukweli. Unajua kitu kimoja, binadamu hawapendi kuambiwa ukweli. Simba hajawahi kuwa na scout ya kujua wachezaji. Baada ya Yanga kuachana na hayo mambo, baada ya Yanga sasa kufanya sasa usajili, sasa kufanya kisirisiri, Simba ndo wana struggle ndani ya miaka hii minne. Wana struggle, wanaenda kuokota okota wachezaji.
Mitatu minne.
Huu wanne huu.
Kaka wana Jani Zawa the MVP wa Ivory Coast.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna MVP Ivory Coast anayetoka nje ya ASEC. Huyo atakuwa MTN au MPN. Naulia tena.
Kwa yule sio MVP.
She MVP anatoka nafasi ya sita klabu yake.
Sikafanya vizuri mchezaji.
Swali zuri sana umesema kafanya.
Vizuri.
Tujiulize ni nani ambao ni uti wa mgongo wa Ivory Coast katika vilabu? Unazungumza Stade Malien? No, Stade Malien Mali. Unazungumza nani ASEC Mimosas, si ndio? Unazungumza Lens, si ndio? Mchezaji maana yake ni nini? Baada ya Yanga Africa kuwasomba wachezaji bora katika klabu ya ASEC, ASEC imeporomoka. Unanielewa? ASEC wamekuwa nafasi ya ngapi msimu huu? Si nafasi ya tatu ligi ya kwao. Anaenda kubeba shirikisho. Miaka mitatu nyuma ASEC ni bingwa kwao. Na miaka mitatu ASEC anatoa MVP. Baada ya kumchukua Yao Kouassi, baada ya kumchukua Pacome, baada ya kumchukua Stephane Aziz Ki. Utu wao wa mgongo wa ASEC umeporomoka. Kwa leo unapozungumza ligi ya Ivory Coast imeporomoka. Kwa sababu ambaye anabeba ligi ya Ivory Coast ni ASEC. Na hakuna mchezaji yeyote ambaye ni bora ligi ya Ivory Coast ambaye acheze ASEC.
Kwa wachezaji wengine wote.
Amekuja kina nani Tapedinho hao. Au shamsahau wa Azam.
Azam wewe.
Si ndio?
Amekaa muda mfupi tu akaondoka.
Sio ndio mimi nimekwambia ukasema ni MVP, nikamwambia hapana. Huyo kama hata ASEC ambao ni chuo cha mpira, huyo sio mchezaji. Huyo ambao unasema wewe.
Chuo ambacho kimewatoa kina Gine Gine Yaya Toure.
Si unanielewa mwanangu? Mchezaji ligi timu yake nafasi ya sita. Mchezaji tangu kuumbwa kwake hajawahi kucheza national team mechi yote ya kimataifa kubwa, hajawahi kucheza hata kombe la shirikisho hatua ya makundi. Tangu aumbwe.
Ndio anakuja kucheza na Simba.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ya kwanza, wameenda kuchukua mchezaji ambao ana experience wala exposure. Tafsiri ya pili, ameenda kuchukua mchezaji mdogo. Mchezaji mkubwa anapimwa kwa profile lake aliyofanya. Amecheza timu gani? Sio unanielewa?
Ndio unanielewesha.
Simba wanaenda kuchukua vijeba vilivyoshindikana, havichezi vijeba.
Vijeba watoto.
Simba hajasajili vitoto, wamesajili vijeba.
Joshua Mutale.
Ana miaka 24, lakini ndio amezaliwa mwaka gani?
Ndio tuambie
Kazaliwa mwaka 90. Kazaliwa mwaka 90.
34 hiyo.
Ana miaka 34 katoa 10. Leo Joshua Mutale mweke hapa mbele, mchukue na Simon Matola. Wote wanavyowalaza.
Kaka wana striker mrefu.
She acha hivyo, kuna mtu amesajili, kuna mtu anaitwa Debola, ametoka Mutondo.
Fernandez.
Ametoka Mutondo huko ligi ya Zambia. Au sasa wewe